Refresh.
Yes, tuko na DJ Mushizo, moja kati ya watu ambao wanafanya poa sana kwenye ni producer, si ndio eh? Wewe DJ Mushizo ni DJ sawa, ambaye anafanya poa sana kwenye ulimwengu wa Singeli.
Producer lakini pia ni DJ.
Na huyu mwana bwana, kila ambapo maiki yetu kitakapomkamata ni malalamiko, malawama ni mengi sana.
Yes, leo bwana Mushizo ana mapeleka malalamiko yake kwa waandaaji wa tuzo za muziki Tanzania TMA kwamba ni kwa nini kwenye tuzo za muziki Tanzania TMA hakuna kipengele cha DJ bora wa Singeli wala hakuna kipengele cha producer bora wa Singeli.
Okay.
Hii ni kwa nini? Imekaaje malalamiko ya DJ Mushizo?
Katika TMA, unajua TMA ni tuzo kubwa za mziki, au sio? Sisi tuna appreciate. Lakini sasa tunahitaji vile vipengele viwepo, producer bora wa Singeli kama ilivyokuwa producer bora wa Bongo Flava. Unajua producer bora wa DJ bora wa Singeli kama ilivyokuwa DJ bora wa Bongo Flava. Sio, unaelewa? Sasa na ukija katika producer bora, kwa nini kipengele hakipo? Ni kwa sababu mimi hapa nilikosa ushindani kwa mwaka jana. Kwa sababu sasa mimi katika moja ya pendekezo langu, hata kama mimi ndo mwaka jana nilifanya vizuri, my hit song yote ya Singeli niliyafanya mimi, lakini hata kama sikuwa na mshindani mwingine ningepewa tu tuzo yangu. Ningepewa tu tuzo yangu ili mradi hata hao wengine ambao hawajafanya vizuri wajitahidi wafanye vizuri, kwa sababu moja ya sababu ya kipengele cha producer bora kisipo, yani akijawekwa ni kwa sababu hakukuwa na ushindani. Na kwa sababu ukicheki mimi ndio producer ambaye nimefanya vizuri. Nikikuangalia, yani nikikwambia 90% za hit song zote za Singeli mwaka 2023 ni Mushizo. Au nikutajie?
Sasa hatuwezi kukupa tuzo.
Sasa uwezo.
Uko peke yako.
Sasa si ndio? Yani bora tu ningepewa, hata kama ningekuwa mimi mwenyewe ningepewa tu ili
Tukupe heshima yako tu.
yani hata kama hakukuwa na producer mwingine wa kushindana naye, kwa sababu mimi si ndo nimefanya vizuri, ningepewa tu tuzo yangu.
Yes, kwenye tuzo za TMA mwaka 2023 2024, kwenye upande wa Singeli, Dulla Makabila aliondoka na tuzo ya msanii bora wa Singeli wa mwaka, lakini pia Rayvanny pamoja na Misso Misondo waliondoka na tuzo ya ngoma bora ya Singeli ya mwaka.
Kweli. Kabisa. Na kwa upande wa Mushizo, yeye DJ Mushizo anapinga vikali, anasema kwamba wote hawa hawakustahili kwa sababu yeye bwana mwaka 2023 alipata nafasi ya kutengeneza midundo mikali sana ambayo anaamini kabisa ilitakiwa ishinde, iondoke na tuzo pale Tanzania Music Awards 2023.
Mimi nadhani bwana marekebisho yapite, kwa sababu unajua kwa mwaka jana, mimi sikufichi, kwa mwaka jana unajua kuna wasanii, mimi hapa naongelea kazi zangu. Mimi kwa mwaka jana yani nimefanya hit song 99% ya Singeli zote, na sijafanya hit song za wasanii wa Singeli, no. Ni wasanii wa Bongo Flava wamefanya Singeli na zimehit. Mario, mtoto mdogo mdogo wa mambo, umeona ile pale tunamjua, sijui unaelewa. Huyo ni Mario wa Bongo Flava, nimemfanyisha, amefanya Singeli na mimi, sijui unanielewa. Huyo ni Mario. Kafanya nini? Singeli. Lavalava Tajiri Remix, mimi ndo nimefanya, sijui umenielewa. Na huyo ni msanii wa Bongo Flava, sio wa Singeli, sijui umenielewa. Kwa hiyo ukija kucheki katika nyimbo ya Hasani ya Meja Kunta, ni nyimbo ambayo imehiti mpaka watoto, mabibi, vijana, kila mtu anaimba, ni DJ Mushizo. Sasa jamani, inakuwaje kipengele kinakosa jamani, kwa nini sipati tuzo yangu? Kwa sababu mimi sikufichi, kwa mwaka jana mimi ndo nimefanya vizuri. Na kujibu swali lako kwamba zile ngoma kama mimi ndo nimefanya vizuri, basi zile ngoma zangu ndo ambazo zimefanya vizuri, kwa sababu hata ukiangalia katika mjibu wa mapokeo, mimi na song zaidi ya 3, na hizo nyimbo zote zimesumbua. Hizo ndo nyimbo bora. Hakuna nyimbo bora zaidi ya hizo 3 nilizokutajia.
Dula deserve
Katika nini? Katika tuzo.
kipengele cha msanii bora wa Singeli.
Kwa nyimbo yake huwezi ukashindanisha na nyimbo nilizozitoa mimi zile.
Na ile ya Misso Misondo na Rayvanny pia I deserve kuingia kwako kabisa.
Brother, ngoma zangu nimeshakwambia wasanii wa Bongo Flava wamefanya Singeli. Afu zote sasa brother, hakuna ushindani.
Ulisubmit kwanza? Ulisubmit ukapigwa chini ama ulijoin kabisa?
Ngoja nikwambie, hakuna ushindani. Hakuna ushindani. Nimekosa kushindana naye. Kwa hiyo mimi niombe tu TMA tuzo, kama mtu hata kama nimekosa kushindana naye, nipewe tu tuzo yangu. Vijana waumie, vijana wapambane nao waweze kupata vitu vyao yani.
Tumalize, tuko kwenye msimu wa Wasafi Festival 2024. Mwaka jana tulikuwa na wewe, tumejoin sana na wewe ukiwa na Meja Kunta. Design kama stage linakumisi hivi, mastage makubwa kama yale pale. So Kwa nini hatukuoni kwanza?
Mimi nadhani ni ratiba tu, na ukicheki sasa hivi unajua show pia zipo nyingi, lakini pia kuna wasanii wengine pia wamepata nafasi katika hiyo fursa, au sio? Lakini nadhani watu wakae tayari kwa sababu sasa hivi mji ni wangu. Mji ni wetu, sijui umenielewa. Kwa hiyo mawivu hata ukienda katika mafestival hata kama sipo Mushizo bado madude yangu yanapigwa, sijui unanielewa. Kwa hiyo watu wakae tayari, DJ Mushizo mafestival yote atakayokuja tutakuwa pamoja. Yes, yeah.
Mimi na goma langu moja tayari tupige bana.
Au nyama tu.
Kunyoosha. Hapo nikichukua tuzo ni mimi sio wewe.
Ah, sawa, kwani mimi nina ubaya? Kwa sababu unajua uzuri sasa hivi, unajua kwa mfano kama hii ngoma ya Wivu, uzuri sasa hivi kuna mikataba. Kwa hiyo kila mtu anafaidika.
Mimi na mikataba sasa hivi.
Kuna mikataba. Sikiliza. Hasa kaka, kwani unaichukuliaje singeli kaka? Ah, singeli.
Vitu vimenyooka.
Yaani sasa hivi kuna mikataba kwa sababu mambo ya mitandao, kwa sababu maokoto anavyoingia pale kila mtu anapata haki yake. Sijui umenielewa. Yes, kila mtu anapata asilimia zake, maisha yanaendelea. Wewe huwezi ukanifanyisha mimi kazi, alafu wewe upate wewe tu maokoto peke yako kaka, inakuwaje?
Kwa hiyo sasa hivi unaamua kuwa na gang ambayo ikusupport kwenye kauli yako kama hivyo hivyo.
Hapana, unajua ngoja nikwambie, unajua ni mimi hapa, mimi nina gang muda mrefu na ni wachache tu kwa sababu mimi na mameneja na madansa hapa bado sija na dansa wangu na timu kubwa ambayo unajua ili mradi ufanye vitu, sio kila kitu unaweza ukafanya mwenyewe. Kuna watu ambao kuna vitu wanavifanya wewe huviwezi. Kwa hiyo tunaungana, ndio maana maendeleo yanapatikana. Hamna mtu yote anayofanya vizuri alafu anafanya mwenyewe, hapana. Lazima kuna watu. Kwa hiyo either waonyeshe au wafanye kimya kimya. Yes. Yeah. Hata wewe mwenyewe unanioja, lakini kuna mtu amekushikia kamera.
Mimi sio gang, sisi tunafanya kazi sisi.
Na mimi mwenyewe pia nafanya nao kazi ndugu zangu. Yes. Yeah.
Sana kwa timu yako.
Yes, mimi niwashukuru sana bwana. Wivu Remix video imeshatoka. Ka subscribe account yangu, follow DJ Mushizo underscore tawaua, au sio? DJ Mushizo, J Combat, Ibra Baddest 47. Sicheki na wowote.
Naulinda wangu moyo.
Nyi wengine viroboti.
Eti hawezi kunifollow.
Umenimulika mama,
Kama tochi ujifichi.
Umenitoa stress J I Farume.
Eti mfalume wa mapenzi.
Twende wivu nini? Wivu mama wivu, wivu sikia. Wivu mama wivu, nakupa mapenzi nakupa vichenchi kipia upati.
Kinyamwezi kabisa, si hatuna la ziada, tuna sign out, lakini tuwakumbushe kwamba kuna watu wa muhimu ambao tuko nao hapa ambao wanatufanya sisi tuweze kuonekana vizuri, kusikika vizuri na mwisho wa siku uweze kuenjoy my infotainment ya kibabe. Anaitwa Rama Private, amesimama kwenye kamera namba 1 kuhakikisha kwamba kila kitu kiko sawa. Tami kamera namba 2 kuhakikisha angles zinazingatiwa vizuri kabisa. Kwenye sound pale tuko na Ibra, mashava ya kutosha ile kwa producer wetu anaitwa Mchizi Kichizi, anahakikisha kila kitu kiko sawa, mastori yanapatikana pale. Mastori yako vizuri, script imeandaliwa vizuri kabisa. Tunakupongeza, unafanya sana kazi nzuri mzee wangu, unapambana kinoma noma. Good. Tumeona momentum yako. Tumeona momentum yako. Tutaongea na management. Lakini pia mashamba ya kutosha ende kwa editor wetu anaitwa Director Eze, anatisha kinoma noma, anahakikisha kila kitu kiko sawa kwenye swala zima la editing, au sio bwana?
Okay.
Bila kumsahau Uncle Barik, dereva wetu huyu. Yeye anatutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine kule mtaani kwenda kutafuta mastori na vitu vingine kama hivyo. Tukutane tena kesho Alhamis hapa hapa on Wasafi TV, Africa's Watching. Mimi naitwa Mchaga OG.
Kaila Medi. Bye bye.
Refresh. Refresh imeletwa kwako na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.